Huo umekuwa uko sana. Kama umepika pika jua mkaa weka bandani. Na uwashe taa.
Sasa ndio huyo.
Karibuni. Karibuni sana.
Wachelewaji hao.
Wazamiaji nini hao?
Wazamiaji mimi hata sijui kutoka.
Nasikia. Mlikuwa mnapanda ndege au wamekuja na ndege?
Mheshimiwa, tuliokuwa mbele yako ni wanafamilia wenzako. Kama dada anavyotoka anasema anakuja darasani baada ya kumaliza masomo. Mwenyezi Mungu alitupa kitu chingine baadaye, kani ile mafuno, kwa sababu vyuo vingi watu wakimaliza tukishapewa cheti ndio mmeachana. Lakini kiongozi wetu Mungu alimfunua akampa upeo kidogo kwamba jamani, tunapomaliza basi maisha yanakuwa yanaendelea. Hichi kutukutanisha kuku anatukutanisha tu kama familia, lakini kuna kitu chingine kinatakiwa kiwepo ndani yake. Basi tukasema tujaribu kutengeneza kitu kama sio umoja, tukasema familia, kwa sababu umoja huwa unavunjika. Lakini familia kile itakavyokuwa, basi mtapokutana kwa baba mtakutana kwa shangazi, msipokutana kwa shangazi mtakutana kwa mjomba. Kwa hiyo lote lile linakuwa linakwenda. Kwa hiyo sisi baada ya masomo tunakuwa na familia. Sisi kama nia na mazumuni kuwepo hapa kwa ajili ya kuja kufariji nyumba hii kama vile ni familia yetu, kwa sababu kama tunavyosema baada ya darasa unakuwa na familia.
Yeah, mimi naitwa Alfi Mustafa Samiri.
Samia.
Mimi ni mwanajeshi. Nahakikisha kwamba mnafanya kazi zenu za uchumi kwa amani na usalama. Leo mkijisikia mnaendesha shughuli zenu kwa amani, mjue kuna watu wako nyuma yenu. Ndio maana mnapata fursa ya kufanya hizo kazi.
Sawa.
Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru
Sawa.
kwa kutembelea mji huu kwenye familia yenu.
Sawa.
Sisi kama familia kwanza tumefarijika kuona kwamba kumbe kuna wenzetu wengine wako nyuma yetu. Ilikuwa ni tarehe 19 mwezi huu ndipo tulimpoteza mama yetu mzazi, Mama Safia Mkenga. Aliugua pale takriban wiki mbili, akalazwa pale Faraja Himo pale. Basi hiyo tarehe 19 Mungu akampenda zaidi, kaenda kuhifadhi kule kijijini kwetu kule Igwelo. Kwa hiyo karibuni sana.
Asante.
Mjisikie mko nyumbani na ushirikiano huu wa kujuana uendelee.
Amen.
Na mimi niwatakie kila la heri katika umoja wenu huu na kazi zenu mnazozifanya. Karibuni sana.
Bwana mkuu, sisi tunashukuru kama ulivyokuwa baba wa familia, na vile vile kule kwetu na pia tuna vitengo, na huyu ndio baba wa familia hii hapa, na yule pale ndio anti wa familia, na mimi ndio babu wa familia.
Naam. Sawa sawa. Okay.
Sasa kwa niaba yote hawa kuna mchango wetu hapa.
Naam.
Mungu ndio kidogo mzuko, lakini ndio mila na desturi zetu hizi.
Kwa niaba ya familia mimi nashukuruni sana na niwatakie kila la heri. Karibuni tena.
Basi.
Sio ndio?
Licha ya kuwa na madarasa, watu tunakuwa pia tuna familia. Sio watu wote ambao walisoma, ila ni wale tu ambao waliona kuna sababu ya kuweza kuwa pamoja. Kwa hiyo tukaona tufanye mambo zaidi ya kufuga kuku, na hii imesaidia pia hata kuwarudisha wale walikuwa wamefuga wakakata tamaa, kwa sababu kuna namna ya kuendelea kukutana, kutiana moyo, kutembeleana. Leo utakuta huyu amekuja hapa amepata kitu hiki, akiongeza na kile alichokuwa nacho, unakuta mtu bado anaendelea. Kwa hiyo tukaona familia ina faida kubwa sana. Licha kwamba tutashare mambo ya kijamii, lakini pia inasaidia biashara zinakuishwa, zinaendelea.
Maskini kwa heri, hakuna kulala.
Kwa sauti. Hebu anza tena.
Azielimisha itwaondoa maskini.
Uchumi. Tuko kwa nani? Kwa Aisha. Yuko wapi? Huyu hapa. Haya basi tuwashukuru, tuwatakie wakati mzuri na Mungu awabariki sana. Asante sana.
Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kumpa wazo hili. Menta wetu Ahazi, umepewa na Mungu, umelileta kwetu nasi tumelipokea, sasa linafanya kazi. Ahazi yaelimisha, ujinga uondoa, umaskini kwa heri, hakuna kulala. Ahazi yaelimisha, ujinga.